Kuita asubuhi yote hii, kuna jambo nataka nikwambie. Leo ndo siku ya kwanza ya mfungo. Kwa hiyo mke wangu, nakuomba mwezi huu utumie vizuri au tuutumie vizuri kwenye kuomba ili matatizo yanayotukabili humu ndani yaondoke kabisa.
Mimi nimekusikia, lakini katika hili swala sio la kuniachia peke yangu. Uombe wewe, niombe mimi. Tukiomba kwa pamoja ndipo mafanikio yatakapotokea.
Sawa, lakini kuna kuomba kwako kote usisahau swala hilo, swala moja kuhusu swala la mtoto. Hakikisha huu mwezi mpaka unamalizika, nione unatema mate, nione unakula udongo. Hapo ndo nitaamini kwamba kwenye huu mwezi kweli mke wangu umeomba.
Sasa mume wangu, mbona kama mzigo wote unaniachia peke yangu? Hili swala ni la kiimani, tunatakiwa tuombe kwa pamoja, ndipo Mungu atajibu maombi yetu.
Ni sahihi mke wangu, ili kweli ni swala la Mungu, lakini hata kama ni swala la Mungu, nawe inabidi uwe na imani. Imani yako inabidi iongezeke. Pasipokuwa na imani wewe utasikia tu ng'aa ng'aa kwa majirani, na wewe pasipo kupata kitu. Jiongeze.
Usiombe dunia mapito yakakuandama, jua kuzama, mateso usiku mchana. Leo najuta kukua yalosemwa
Hata kama ni swala la Mungu, nawe inabidi uwe na imani. Imani yako inabidi iongezeke. Pasipokuwa na imani wewe utasikia tu ng'aa ng'aa kwa majirani, na wewe pasipo kupata kitu.
moyo vidonda makovu, makovu, makovu yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha,
Lakini mama, na kama mzigo nimeachiwa mimi, maana kila kitu ameniachia peke yangu. Sawa, nimekuelewa, lakini huu mwezi kabla hujaisha, kama sijaona dalili yoyote, mimi narudi nyumbani mama. Ndiyo, kwa sababu naona kabisa hii ndoa inanishinda mama. Matatizo yote ananiachia tu mimi, kama mimi ndo na matatizo peke yangu. Kwani mimi nimependa kuwa hivi? Sawa sawa, nimekuelewa.
yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe
Niachie basi.
Tulia basi mamkali, mbona mambo yanakuwa mengi? Si unajua maisha ya kweli nini mapepe. Tulipanga nini? Nimekuelekeza uje maskani na hujatimba. Nini mchongo? Na unajua kabisa machizi boti tukipenda tumeng'ang'ania pande hatuelewi.
Kwani si unajua baba alikuwepo?
Sasa mimi baba yako ananihusu nini? Mimi natoka na baba yako, unatoka na wewe. Na kipindi unaniambia wewe unanipenda, baba yako alikuwepo. Acha mapepe bwana, acha mambo ya hivyo. Ah, nipangilie.
Lakini si unajua mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo nyumbani sasa hivi kuna sheria kuvaa mijuba, kuvaa minikabu hata sielewi. Yaani hapa yenyewe kwako nimekuja kisirisiri tu, ndio maana unaona nimevaa hivyo.
Kwanza kuwa comfortable. Ujue mimi wewe mamkali wangu ujue. Hapo wenyewe umeongea point. Au sio bwana?
Lakini Pasopa, Si uje nyumbani kutambulisha ili tuwe mke na mume. Tuishi maisha kisela.
Au sio? Sikia sasa nikuelekeze maisha ya kweli. Hilo ndio ulikuwa umebakiza. Sasa kuna mambo haya matatu. Nije mimi kwa mzee wako au aje mshenga wangu au wote kwa pamoja. Afu wewe ndo mamkali wangu, hebu tabasamu kidogo. Sasa je, piga kofi hapa kidogo. Mambo si hayo. Nisikilize sasa maisha ya kweli. Sema nini? Tuingie geto nikatie saini kidogo. Unajua mimi mchizi boti namba nida siwezi sajili line bila kutia kidole.
Ila pasipoti kila siku nataka kutia saini tu.
Kwa mwenyewe unaelewa. Kwa tunaenda hatuendi. Wewe mwenyewe unajua maisha yangu. Mimi naweza nikakutia makofi hapa tuende kwa nguvu. Sasa sitaki tuende hivyo.
Sawa.
Pasopa tucheze.
Mambo, huku umetoka wapi?
Poa. Nimetoka huko, baba aliniagiza, nimetoka kingine.
Ah, basi sawa. Vipi lakini nyumbani? Nene yupo?
Ndiyo yupo, kuna shida naye gani?
Nadhani unatambua jinsi gani nampenda Nene. Hivyo nilikuwa nakuomba uende ukamwambie haje pale tunapokutanaga kila siku kwa mzee Mfindi.
Lakini sidhani kama babake atamruhusu kwa sababu yupo kwenye mfungo.
Ah, Fifi, yule ni mwanamke mwenzako. Mkonvinsi basi aweze kuja.
Basi sawa, ngoja nipeleke huu mzigo alioniagiza baba, kisha nitaongea naye.
Shoga yangu, vipi? Mbona toka nimefika unalia tu? Eh? Kwa nini unalia? Na alafu ukizingatia tuko katika mfungo. Bila shaka hapo umefunga. Na kama umefunga, sio jambo zuri kulia wewe. Una shida gani shoga yangu?
Rafiki yangu, kila siku mambo ni yale yale, kila siku ugomvi na mume wangu ni ule ule, ni kuhusu mtoto.
Sasa shoga yangu, huyo mume wako amekuachia mzigo wote wewe. Kana kwamba wewe ndio unasababisha upate huyo mtoto. Halafu kama swala la mtoto mtakuwa muombe nyinyi kwa pamoja, ndipo mnapoweza kujibiwa maombi yenu kwa pamoja. Halafu huyo mumeo, yeye anataka hayo maombi gani? Maombi hayo maombi ya design gani yanayojibiwa haraka hivyo? Hayo maombi kwamba ni chumvi kusema unaomba sasa hivi na sasa hivi muda huo unajibiwa. Inahitaji muda, unaweza ukaomba leo, ukakaa hata wiki, wiki mbili, ndipo Mungu anapojibu maombi yenu. Na hapo hapo kuongeza juhudi na jitihada zenu pamoja. Ikiwa wewe ni mkewe na wewe ni na huyo ni mume wako, muombe kwa pamoja, hilo swala la kifamilia. Mnapoomba yote kwa pamoja, Mwenyezi Mungu anajibu maombi yenu kwa pamoja. Akisema anakuachia wewe tu, hapo anakosea shoga yangu.
Hapa ameniambia huu mwezi wa mfungo kabla hujaisha, anataka aone dalili yoyote kutoka kwangu. Mimi naumia, mimi ni binadamu, sijapenda mimi kukosa mtoto, sijapenda, lakini ananifanya nijisikie vibaya, nijisikie sina amani. Mimi naona kabisa hii ndoa inaelekea kunishinda, ndoa inaelekea kunishinda. Mimi mwezi huu kabla hujaisha nataka kuondoka nyumbani. Nimeshaongea na mama, nimechoka.
Hapana shoga yangu, hapo unakosea. Yaani unamaanisha kwamba unataka uondoke hapa uachane na mumeo? Unataka umwache mumeo? Hapana, mimi sikushauri kitu kama hicho. Yaani hapo ni sawa na kuvunja ndoa yako kwa mikono yako wewe mwenyewe. Hustahili kufanya hivyo. Halafu umesema mama yako anakuja.
Hilo ndio jambo zuri. Mamako atakapokuja ni jambo jema, unaweza kukaa naye chini mamako awapatanishe wewe na mumeo. Mkishapatana wewe na mumeo ndio mtakaa kwa pamoja, mtaomba, ndipo Mungu atakapofungulieni njia. Ukisema uondoke, unaondoka, unamuondokea nani? Yani unamwachia nani? Hilo sio jambo zuri. Mimi ninachokushauri, subiri mamako aje, mkae chini mzungumze. Mimi naamini yataisha tu.
Mume wangu, karibu. Ngoja nikupokee.
Acha begi. Hivi ni nani aliyokuambia utoe mambo yetu ya ndani na upeleke nje?
Nje.
Unajifanya ujue. Tafadhali naomba uniambie. Nani aliyokuambia utoe siri zetu za ndani na uzipeleke nje?
Lakini sikumwambia kwa ubaya. Nilitaka nishauri tu.
Huyu rafiki yako sasa unamwamini wewe? Yeye ndo amesema anaweza kunipa nyumba, anaweza kuniogesha nikaogeka, anaweza kunipalia mtoto.
Mke wako pale hawezi kukupatia mtoto. Yaani hata ufanyaje mke wako hawezi kuzaa. Nisikilize mimi ninachokuambia. Mimi nitakupa, yaani nitakupa hata unataka timu ya mpira mimi nitakupa. Achana na mke wako, hawezi kukuzalia mtoto yule. Kuwa na mimi hapa. Wewe nikubalie mimi uone nitakapokufanyia. Hata ukienda mnadani, ukienda kununua ng'ombe, unanunua ng'ombe aliyenona. Huwezi kununua ng'ombe aliyekonda. Ukinunua ng'ombe aliyenona, hata ukienda kumuuza anakupa faida nyingi, nyama zinakuwa nyingi.
Wewe unakaa hivi unamwamini rafiki yako. Sasa mimi kama mtoto wa kiume, hivi vitu ambavyo unavikosa hapa kwako nitashindwa kuvumilia, nitakwenda kwake yeye.
Shida zote na mimi, tabu zote na mimi, Mungu nikumbuke mimi, kwani nimekosa nini? Shida zote na mimi, tabu zote na mimi, Mungu nikumbuke mimi, kwani nimekosa nini? Ndugu binadamu wabaya, watakutendea mabaya, watakuombea mabaya, yani ubaya ubaya. Ndugu binadamu wabaya, watakutendea mabaya, ubaya ubaya, ubaya ubaya. Dunia tambara bovu, moyo vidonda makovu, makovu, makovu. Yatakwisha,